Limited imeeleza mikakati yake ya kuwafikishia watazamaji wake vipindi na matangazo bora zaidi, hususan wakati wa mambo muhimu ya kitaifa ukiwemo uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Mikakati hiyo imetangazwa na Tido Mhando ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa Uhai Production Limited inayotayarisha vipindi vya Azam TV.
Tunaanza na kipindi cha hiki cha heka heka hasa katika CCM, kipindi cha kupata changu wametia nia na mpaka shughuli zitakapoanza rasmi hapo Dodoma kesho kutwa au tarehe kwa ujumla ni kipindi kuanzia tarehe 9 na kuendelea mpaka 12. Tutakuwa na timu kubwa, kwa hiyo tutakuwa na matangazo ya live moja kwa moja kuanzia vipindi vyetu vya asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Tutakuwa na taarifa ya habari maalum ambayo itakuwa inatangazwa kutoka Dodoma na hapa. Tunategemea kufanya vivyo hivyo kwa vyama vingine, hususan UKAWA ambao nao definitely watakuwa na mipango yao, nayo tutaichukua. Sasa baada ya hapo tunategemea kuwa na shughuli nyingine zitakazoendelea kufuatana na mambo ya uchaguzi wakati wote wa campaign, na vile vile tutaweza kuendesha shughuli za kuelimisha wananchi juu ya kupiga kura. Lakini sehemu kubwa ambayo tutakuwa tutaifanya zaidi ni coverage ile ya uchaguzi wenyewe, wakati ule wa uchaguzi, wakati wa kupiga kura. Matumaini yetu kwamba tangu siku ya kwanza mpiga kura wa kwanza atakapoingiza kupiga box mpaka anamaliza na kutangaza kwa rais, sisi tutakuwa on, kwamba Mtanzania ambaye atakaa nyumbani kwake, amekaa chumba kwenye sitting room yake, ataweza kupata matangazo kama vile ni kwamba ametoka kuitembelea nchi nzima. Na sisi hatufanyi tu mahali pamoja, itakuwa ni tunazunguka kote.
Tido pia amezungumzia hatua zilizofikiwa katika kuanzisha kituo cha redio.
Kuanzia mwezi ujao mwishoni, tunategemea kuanza kuwa na radio ambayo itaitwa UFM, na tutaanza test transmission mwishoni mwa mwezi huu, mwishoni au mwanzoni mwa mwezi ujao, na hii itakuwa ni sehemu nyingine ya maendeleo ya Azam Media Group kwa ujumla yake.
Na je, ni timu ya wafanyakazi wa aina gani watakaotekeleza mipango yote hii?
Watu ambao tumewachukua na ambao sasa hivi tumeshaungana nao na tayari wameshaboresha taarifa yetu ya habari ambao kwa kweli tuna uhakika ni bora kuliko nyingine yoyote. Charles Hillary, Ivona Kamuntu, Fatuma Nyangasa, Baruani Muhuza, Hassan Mhelela, Faraja John, Raymond Nyamuhura, Jen Shirima, Philip Cyprian, Mwanga Kirai na Taji Liundi. Na tunategemea kuongeza idadi ya wengine wengi ambao watakuja kuungana nasi kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu bora. Tunao watangazaji na wafanyikazi chipukizi wengi wazuri sana ambao tuna uhakika katika kipindi cha muda mfupi ujao na wao watakuwa na shamiri, lakini walitaka kuunda, tunajaribu kuunda kikosi kama hicho ulivyosema cha Real Madrid ambao ni mchanganyiko wa vijana chipukizi na wale wenye ujuzi, na hatimaye kufanikisha kuweka kitu ambacho tuna uhakika hiki kinaweza kuwa na mshiko wa nguvu sana, kwa sababu hatimaye tunataka kuhakikisha mtu ambaye ananunua kingamuzi cha Azam anaketi pale na anaridhika na kiwango na kiasi cha pesa anachotoa ambacho kwa kweli ni kidogo pia.